Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo tukiwa hapa Bongo, Dar es Salaam, jiji la gharama, ni mimi hapa Said Al-Harthi wa Taqwa Foundation, lakini naye ndugu yangu hapa
Masai Nyeupe, leo tuko Sardalam.
kutoka wapi?
Sardalam.
Sardalam, eh?
Jiji yenye joto
Jiji la joto na la gharama.
La gharama. Naam.
Naam, ndugu zangu, leo nimepata bahati mara nyingine kukutana na ndugu yangu Masai Mweupe hapa Dar es Salaam, jiji la gharama. Ni baada ya kwamba nimeona video zake nyingi sana tena sana, akisifu sana Omani, lakini sio kusifu Omani tu peke yake, anamsifu mpaka Sultan Haitham. Na kabla ya Sultan Haitham kuchukua madaraka kwa sultani wa Oman, alikuwa akimsifu sana Kabus, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Lakini sio sultani au masultani peke yake alikuwa akiwasifu na kuwapenda, lakini Masai Mweupe anaipenda sana Omani na anawapenda sana wa Omani. Leo mimi nichukue fursa hii nimuulize ndugu yangu Masai Mweupe, kwa nini anaipenda sana Omani na anawapenda wa Omani, hasa viongozi wa Omani. Karibu sana ndugu yangu.
Kwanza alifuatilia kidogo historia ya kuwajua Waomani, na baada mimi ya kusilimu ikatokea kitambo kirefu, nikawa sina usaidizi wowote, sina mtu wa kunipa mambo ya imani, lakini ilipotokea nyinyi pamoja na ile shehe mwingine Abdul Qadir Al-Jadhami na wewe Sheikh Saidi, mmenionyesha upendo, ndio maana mpaka leo nawapenda Waomani. Na nilikuwa napenda ile mtu alikuwa anaitwa Kabusi.
Mashaallah. Naam.
Nakumbuka mpaka nilimwombeaga dua.
Nakumbuka, tunakumbuka sana.
Sababu Kabusi nilipata historia yake, alikuwa kuna kipindi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anatembea nyumba baada ya nyumba kwa ajili ya kutoa chakula, kuwasaidia mambo hospitali na vitu kasa wa kasa.
Kweli. Ndio, kweli.
Mimi kwa kuwa amesilimu na napenda vitu wa kheri, ikabidi nipende watu wa kheri ambao ni Waomani. Hamna mtu mwingine ambaye alikuja kufuatilia mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Waomani.
Mashaallah.
Umeona hata anaongea mimi na wewe hivi, wewe si Muomani?
Kweli. Naam.
Na mimi najiita tu Masai ya Kiomani na ile ingine Waarabu wa Omani ni wa Masai wa Kiomani pia.
Vile vile Masai wa Kiomani wale.
Ni wale wa Masai wa Kiomani. Kwa hiyo hata wewe ni Muomani lakini ni Masai kwa sababu ana roho nzuri ile ya Kimasai.
Ni Masai. Ala. Naam. Ni kweli kweli. Masai, juzi ulitoa video vile vile ukamsifu sana sultani wa Oman.
Naam. Naam.
Ulikosea jina kidogo.
Alikosea nini pale?
Ulisema wewe ni Tarek bin Said, lakini yeye ni Haitham bin Tarek.
Naam. Haitham bin Tariq bin Said.
Ndio sultani wa sasa hivi.
Basi amekosea kidogo, tanisamee.
Lakini tuko katika marekebisho tu. Ni mfalme Haitham bin Tarek.
Tanisamee. Naam.
Yeye ndio mfalme.
Tanisamee, amekosea kidogo, anaitwa Haitham bin Tariq, ndo mfalme yetu. Hata mimi ni mfalme yangu tu, usiseme tu mfalme wa Omani, hata mimi ni mfalme yangu.
Hata wewe mfalme wako ni kweli.
Sababu anamkubali sana kwa kitu kimoja. Ujue katika msunguruko wa dunia inapoenda, akiona mtu ambaye anatenda haki, muombe Mungu.
Naam, ni kweli.
Maana mimi siwezi mlipa, atampa nini mfalme?
Sasa Masai, na mimi nikwambie kwa niaba ya wenzangu, hata sisi tunakupenda sana kusema kweli.
Naam. Naam. Anashukuru sana, anashukuru sana.
Tunakupenda na tunakualika siku moja Mwenyezi Mungu akikujalia utembee Omani.
Insha Allah. Insha Allah, Allah atakuja.
Karibu sana. Wape neno moja wa Omani, neno lolote unalotaka kuambia wape.
Mi nawaambia tu Waomani kitu kimoja.
Ndio.
Mtume anasema albailu baidu min Allah. Bado watu wana uhitaji. Tunataka kweli kama Waomani kweli ana moyo hiyo ambao mimi anaiona ni ya Mwenyezi Mungu, tufanye tujenge chuo kimoja kikubwa ambacho kitakuwa kwa ajili ya madaktari na manesi, sababu haiwezekani mama anakuja kuhudumiwa hospitali, mama wa Kiislamu anahudumiwa hospitali na mtoto wa kiume ambaye sio Muislamu.
Mama Muislamu ambaye sio Muislamu vile vile kweli.
Haya, baba mtu mzima, yani kama we mzee wangu uende kwele hospitali Mtoto wa kike kweli ashughulikie wewe?
Kiasi.
Hii yote ni kwa sababu hatujajenga misingi thabiti na kungetenesa vyuo visuri vya Kiislamu ambao vitafundisha udokta na unesi. Mimi ameanza na hapo, sababu ndio sehemu ambayo ni sekta kubwa sana na muhimu sana kwetu sisi Waislamu.
Jamani, ujumbe mkubwa na muhimu sana. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayepata klipu hii aipeleke mpaka kwa wakubwa serikalini, ili au matajiri wakubwa, ili waisikize video hii, waifanyie kazi, watupatie chuo kama alichokisema shekhe wetu Masai Nyeupe. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Inshallah. Na nyinyi pia Mwenyezi Mungu ahifadhi.
Omani tunakukaribisha sana sana sana, karibu.
Na karibuni na nyie Santania, karibuni mkanywe masiwa ya ng'ombe na mbusi na kondoo, ila Wamasai hawalagi kuku.
Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waomani nawakumbusha tena, tunawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tuko kwa ajili ya sababu moja tu ya Mwenyezi Mungu, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Barakallahu fik. Shukran, shukran, shukran.